Daudi, ongoza push up huko.
Yeah.
10 change, 10 change. Mimi sio fiti sana. Ndio maana nakupa darasa.
Okay, up. Up. Jicho mbele, shingo juu.
Nyosha.
Tako down kidogo.
Mwalimu wa mabondia huyo.
Okay, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Up. Na mkono mmoja na kundi moja mbele. Okay, come on. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, change.
Mkono kulia lazima mkono
Okay, come on. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mtazamaji, haya si mazoezi ya kawaida, ni mazoezi ya mabondia hapa Mabibo Gym.
Weka kiuno vizuri. Tama mkono.
Twende.
Tama mkono.
Yule pale ni mwalimu.
Come on.
Huyo ni mwalimu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hapo.
Mazoezi muhimu.
leo umejitahidi.
Eh?
Tumefikia ngapi hapo?
Ah, ndo nakuja.
Umeanza spidi, haujapoa.
Here. Finger. Comments. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Eh. Wewe. Yupo wewe. Wapi tena namba yake?
Up.
Ehe.
Here. Okay, comments.
Au kupiga sasa hivi au kupiga baadaye?
Huh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Taniua.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ndio sio mchezo huo.
Change. Huh? Okay, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sio mchezo. Yaani ukienda kulala kesho utasikia mwili asubuhi tena.
Kapteni, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu kwanza kwa jambo la kwanza. Na habari za muda huu ni nzuri.
Unaitwa Kapteni nani?
Kwa jina naitwa Daudi Yeremia Daudi.
Hapa kazi inaendeleaje?
Tunashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri. Tunafanya mazoezi kwa bidii.
Na mmejipangaje kwa mechi zinazokuja mwishoni mwa mwezi huu wa pili na mwezi wa tatu pengine?
Kwa kweli tumejipanga vizuri. Na sisi tunaomba mapromota wajitokeze katika jimu wetu. Maboksa tunao wengi na ni wakali na ni wapambanaji. Maana safari hii sisi tumeanzia kutokea Amacha.
Amacha ndio wapi?
Amacha ni ngumi za ridhaa za kujitolea.
Aha.
Yeah.
Hebu waalike basi, wanawafikaje hapa?
Hapa kualika wafike Mabibo Farasi au Loyola, shule inayojulikana Loyola Secondary School.
Wakifika pale?
Wakifika pale watauliza tu bana, kwa teacher Mohamed ni wapi, basi wataonyeshwa. Au timu ya Mabibo Boxing iko maeneo gani, basi utaonyeshwa. Kwa sababu ni yeah.
Moja kwa moja wanaletwa. Changamoto ni zipi wakati mnapofanya mazoezi haya?
Changamoto kwa kweli zipo. Kwa sababu changamoto iliyokuwepo kwanza, vijana wanakuambia mazoezi yanauma. Mazoezi kuuma ndio changamoto kubwa zaidi.
Nimeyaona kwa kweli yale mazoezi mnayoyafanya sio mchezo. Na anayetaka kujiingiza huku unamwambiaje? Kuna mwingine pengine akiona mabondia natamani na mimi siku niwe bondia.
Sisi huyu anayetaka kuingia kwenye kazi hii, maana yake hii kazi ni kazi na ni ajira. Kwa hiyo anakaribishwa sana. Anakaribishwa sana Mabibo Boxing inachukua watu.
Vigezo?
Vigezo yeye kama yeye kwanza atakuja kuonana tu na walimu watampa vigezo akishafika katika gym.
Hebu Captain tukuone unavyorusha ngumi.
Yeah.
Naiogopa isije ikanipata captain. Na hiyo inaitwa ngumi gani? Maana tunasikia watu wana mbwembwe, kila ngumi yake ina jina. Hiyo ya kwako inaitwaje? Ama haina jina hiyo?
Hiyo inaitwa msuli wa moto. Msuli wa moto.
Hebu rudie tena, msuli wa moto.
Msuli wa moto kama unavyoona.
Mtazamaji, huo ndio msuli wa moto. Asante sana Captain.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa WEMU Online TV, nizungumze na bondia. Habari ya jioni.
Safi ngoja.
Unaitwa bondia nani?
Naitwa John Mlola.
Changamoto ni zipi wakati unapokuwa katika mazoezi haya?
Changamoto zipo kama unavyoona unafanya mazoezi magumu afu mabondia unaenda kusaini nao dakika mwisho kwenye kupima wanakuja kwenye mechi hawachezi. Hawaje.
Wanaogopa.
Wanaogopa kutokana na mazoezi tunafanya sisi magumu.
Wao hawafanyi.
Wao hawafanyi.
Ukipewa mandonga unaweza kucheza naye?
Mapema chabu kwa haraka tunaondoka.
Na wewe una ngumi gani? Ya kwako inaitwaje?
Ngumi kwangu mimi. Gusa unase.
Au
Gusa unase.
Hebu ionyeshe kwanza hiyo gusa unase. Nimeiogopa, imebidi nisogee mbali kidogo. Nimekuona pia umevaa kama plastiki mdomoni, ya nini?
Hii ni gamshiti kukinga meno.
Meno yasitoke.
Yeah. Yeah.
Unawaambia nini vijana wanaotaka kujiingiza kwenye ngumi?
Tunaombea waache uoga, waje wafanye mazoezi kama kawaida. Huu ni mchezo kama mchezo mwingine, hakuna mtu anozaliwa na kujua. Kwa akijifunza ataweza.
Na mapromota unawaambia nini?
Tunaombea waje kwa wingi, sisi wenyewe tunatamani tufanye mazoezi magumu, tunatamani kucheza mechi, wajitokeze kwa wingi. Yeah.
Na umejiandaje basi na michezo inayokuja mwisho wa mwezi huu na mwezi wa tatu mwanzo?
Tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo promoter akija wote wanaonekana mbele yetu sisi, tunapiga tunaondoka. Haina historia ya kupigwa jimu hii.
Hebu ongeza tena ile ngumi yako inaitwaje? Asante sana.
Nawe pia.
Mtazamaji, ni mtazame bondia mwingine eneo hili. Nimekuona unafanya sana zoezi. Nini kinakuhamasisha kufanya sana zoezi mdogo wangu?
Au mchezo mimi nimeupenda toka nipo mdogo.
Na umewahi kucheza?
Ndio kama hivi unavyoniona.
Umewahi kucheza mashindano makubwa?
Hapana, ndio kwanza naanza.
Unaitwa bondia nani?
Naitwa Abdul Aziz.
Unapatikana wapi?
Nipo Mabibo Gym kama unavyoniona hivi.
Wewe unaitwa bondia nani?
Abdul Aziz.
Unaweza kucheza na mandonga wewe?
Ni kawaida tu. Ningekuwa weight iko sawa ningecheza naye tu.
Weight yako ni ndogo.
Weight yangu ni ndogo, ni weight yako ni kubwa.
Naona ngumi gani?
Mimi ngumi yangu inaitwa Sogea Nikae.
Hebu inaitwaje?
Sogea Nikae.
Sogea nikae. Hebu twende tuone. Hiyo sogea nikae. Hebu piga pale, nimeona hilo linaitwaje?
Hili ni bagi. Hili ni bagi.
Bagi. Hebu piga tuone. Tazamaji, hilo linaitwa bagi na mabondia wanalifahamu, wanalitumia sana. Hilo kazi yake ni nini?
Ndio hapa ili kama unavyoona kutengeneza nini?
La kuimarisha mwili na vidole.
Kuimarisha mwili. Ni kweli kabisa.
Asante sana.
Nashukuru.
Kocha, habari za jioni.
Habari za jioni nzuri, sijui zako.
Salama, unaitwa kocha nani?
Mimi naitwa Abdalla Saleh au Best Banda.
Besti?
Banda.
Naona pigana ngumi
Nishacheza ngumi, ndio maana nimekuwa mwalimu.
enzi hizo. Na wewe ngumi yako ina jina?
Mimi ngumi yangu haina jina, haina jina.
Haina jina. Kwa sasa hivi unaweza kupigana hapo ulipo?
Naweza
Hebu tuone zoezi kwanza la kurusha ngumi.
ya kurusha ngumi.
Hebu rusha ngumi tuone.
Nitakuonesha jabu inavyopigwa.
Jabu. Jabu ni ngumi nayo?
Jabu ni ngumi ambayo bondia anatakiwa aanzie.
Yaani ndogo ndogo ile.
Haya kujihami, kwa ajili ya kujihami.
Ukikutana na vibaka.
Yani kujihami unapomfundisha mtu au unapotakiwa umesimama katika distance ya ngumi, hiyo ni ngumi ya kuanzia, yani kama ya kujihami wewe.
Kwa hata mimi naweza nikajifunza hiyo.
Unaweza
Nikipita sehemu zile za hatari hatari.
ukajitetea.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, usikutane na mtu ukamchezea. Tazama hapa ngumi ya kocha huyo. Hebu tuone hiyo ngumi yako.
Jabu
Ngumi ya ajabu hiyo. Mtazamaji, ngumi ya ajabu hiyo inapatikana hapa Mabibo Gym. Ya kujihami hiyo.
au kuna jab right.
Jabline.
Jab right.
Aha, hebu tuione.
Jab right. Wenyewe wanaita 1 2.
1 2.
Ngumi ya ajabu hiyo Mtazi TV.